Moja tuende katika viunga vya klabu ya Simba ambapo kamati ya uchaguzi ya shirikisho la soka nchini TFF imeusimamisha mchakato wa uchaguzi wa klabu ya Simba kwa madai ya ukiukwaji wa taratibu kadhaa za kwa mujibu wa kanuni za TFF. Akizungumza na Mshike Mshike kwa njia ya simu, mwenyekiti wa kamati hiyo wakili Revocatus Kuuli anaelezea baadhi ya dosari zilizosababisha wafikie maamuzi hayo ya kusitisha uchaguzi huo.
Na ziko kasoro nyingi, lakini chache ambazo naweza kukueleza kwa sasa ni kwamba klabu ya Simba inafanya uchaguzi wakati haina kanuni. Wao wamesema wanatumia kanuni za TFF na wamepanga ada kuwa ni shilingi 500,000, sifa za mgombea wa nafasi ya mwenyekiti kuwa ni digrii, lakini kwa mujibu wa kanuni wanatakiwa kutumia kanuni za uchaguzi za wanachama wa TFF ambazo zinataka mgombea awe na elimu ya kidato cha 4 tu, na gharama za kuchukua fomu kwa nafasi ya mwenyekiti ni shilingi 200,000, kwa nafasi zingine za kawaida ni shilingi 100,000. Hiyo ni moja, lakini mbili, kanuni zetu za uchaguzi inasema kampeni ni siku 5. Wao klabu ya Simba wameamua kampeni zao zitakuwa siku 30. Kwa hiyo sisi tunaona hakuna kabisa matumizi ya kanuni hizo wanazodai wao. Tatu, katika mchakato wao mzima hawajaweka taratibu za kupitisha malalamiko ya kinidhamu kwa kamati ya maadili, ya kimaadili kwa kamati ya maadili. Hawajaweka pia nafasi ya watu ambao wanapinga kukata rufaa, na hayo ni matakwa ya kisheria. Kwa hiyo kutozingatia matakwa ya kisheria maana yake ni kuvuruga mchakato mzima wa uchaguzi. Kimsingi sisi kamati tumeona dosari hizo zikirekebishika, uchaguzi unaweza kuendelea na ukafanyika kwa tarehe hiyo hiyo, kwa sababu tarehe waliopanga kufanya uchaguzi mwezi Novemba bado inazingatia zile siku 60 za matakwa ya kisheria.
Mwenyekiti huyo wa kamati ya uchaguzi ya TFF akizungumzia kuhusiana na kusitisha kwa uchaguzi wa klabu ya Simba. Lakini hapa studio ninaye mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya Simba Boniface Lwamike pamoja na Enoch ambaye yeye ni mjumbe wa secretariat. Karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani za wakati huu.
Asante, asante, asante.
Taarifa hii imewashtua kwa kiwango kipi ninyi mkiwa kama ndio mnaandaa uchaguzi huu?
Kimsingi sisi hizi taarifa hatujazipata rasmi. Hatujazipata rasmi kwa kuwa hakuna communication yoyote ambayo imefanyika kati ya TFF, kamati ya uchaguzi na kamati ya uchaguzi ya klabu ya Simba. Kwa ni vitu ambavyo vinasikika mitandaoni. In fact hakuna formal communication kwenye hilo. Yeah.
Yameorodheshwa mambo mengi sana, kwa maana kwamba utofauti nyewe mnataka kuazima baadhi ya kanuni kutoka TFF ikiwa ni pamoja na vigezo, kwa mfano katika elimu, katika kuchukua fomu, vyote hivi vimekuwa na utofauti mkubwa sana. Ada inachukuliwa kwa fedha tofauti na kanuni. Je, hili liko vipi mwenyekiti, ukisaidiana na Enoch ambaye ni mjumbe wako?
Kimsingi hakuna tofauti kubwa kwa kuwa katiba ya Simba inaelekeza kwamba iwapo kama kutakuwa hakuna kanuni za uchaguzi za Simba, manake tutatumia kanuni za uchaguzi za TFF, manake TFF Electoral Code. Kwa hiyo kwa kuwa kimsingi hakuna hizo kanuni za uchaguzi za Simba, moja kwa moja katiba yetu imetuelekeza kwenda kwenye TFF Electoral Code, na tulichokifanya tumeadopt ile Electoral Code ya TFF, na viwango inavyotoa ni viwango vile vile ambavyo sisi tumeviset.
Kuna utofauti wa masuala ya elimu. Kwa mfano katika elimu ninyi mnataka mtu awe na degree, lakini viwango vya TFF mtu anaomtaka ni wanavyosema ni kidato cha 4 na kuendelea. Labda ninyi mko vipi, na hasa katika hata kutoa ada ile ya ushiriki mnakionaje utofauti huo?
Pengine secretariat angeizungumzia hiyo.
Naam, Enoch.
Angeizungumzia hiyo.
Actually, kama katiba inavyotuelekeza na kama ilivyosajiliwa na kupitishwa bila marekebisho yoyote hapa katikati, kwa sababu ilipita kwa upande wa TFF, katiba iliazimia kwamba tufate taratibu za TFF.
Yeah.
Sisi tunatumia TFF Electoral Codes, kwa maana Kanuni za uchaguzi za TFF. Na ukizisoma hizo kanuni za uchaguzi za TFF hazijaondoa vilabu kutoitumia, kwa sababu vilabu pia ni subject kwayo. Sasa ukienda kwenye kanuni ya 9, yani ibara ya 9 ya kanuni ya uchaguzi ya TFF inaeleza pale vigezo vizuri kwamba wajumbe wa kawaida ni form 4, nafasi ya rais ni degree. Ukija ibara ya 27 ya Simba, ibara ya 27(1)(a) inaeleza nafasi ya mwenyekiti ni degree ambayo iko equivalent na president upande wa TFF. Kwa wajumbe wetu ni form 4. Ukisoma ibara hiyo ya 27 1 kuanzia B mpaka D inaeleza wana kiwango gani cha elimu ambao minimum qualification. Kwa sababu ukija kwenye katiba, kanuni za TFF zinaongea kiwango cha chini cha elimu ni kiasi fulani. Sawa. Kwa hiyo na sisi wajumbe wetu mwenye kiwango cha chini kabisa kwenye wajumbe wa kawaida tumeweka form 4. Kiwango cha chini kwenye nafasi ya juu kabisa ya utawala tumeweka degree kama kanuni, ibara ya 9 ya kanuni za uchaguzi wa TFF inavyosema.
Sasa mnasema kwamba hamjapata taarifa, mnakwenda tofauti na kinachozungumzwa na Kuli kutoka TFF kwamba mnaendelea na mchakato huu wa uchaguzi,
In fact hatujapata taarifa na sisi tunaendelea na mchakato kama kwa mujibu wa ratiba yetu tunaendelea.
na kama mkipata pengine kesho.
In case tumepata kesho hiyo taarifa na tumeona kwamba wanachokizungumza kipo kikanuni, kinatambulika na kanuni, manake kamati yangu iko flexible, tuna uwezo wa kutune in tuone kwamba kama tuna uwezo wa kuendana nayo na kanuni zinaruhusu, tutafanya hivyo, kwa sababu kimsingi uchaguzi ufanyike, wana Simba wapate viongozi.
Kwa hiyo ni lazima uchaguzi ufanyike kwa tarehe ambayo mmeipanga.
Huo ndio mtazamo wetu.
Kwa mantikio basi, hata kama kutakuwa na hizo dosari mtakwenda kuzitoa.
Zina uwezekano kama dosari hizo ziko katika kanuni na kanuni inatambua, tuna uwezo wa kuondoa dosari, kwa sababu kimsingi tunataka uchaguzi ufanyike.
Kila la heri.
Asante.
Asante sana Boniface pamoja na Enoch.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.